Ahead.
Kwa ajili ya kazi iliyoko mbele.
I want you to understand we have servants of God in politics and government.
Nataka ufahamu tunao watumishi wa Mungu katika siasa na serikalini.
Noel Severe is a servant of God there.
Noel Severe pia ni mtumishi wa Mungu, na nina majina mengine, na majina mengine.
I have other names. I have other names. But now, God has allowed me to say these two people.
Lakini sasa Mungu ameniruhusu niseme hawa watu wawili, na niko Dar es Salaam,
I'm in Dar es Salaam, but I speak divine favor
lakini ninatamka upendeleo wa kiungu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
If you are a politician and you are,
Kama wewe ni mwanasiasa, najua ujumbe huu utasambaa na utawafikia wale walengwa.
we are men of God, and I am a man of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu na mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am not a politician.
Mimi sio mwanasiasa.
I am a spiritual leader.
Mimi ni kiongozi wa kiroho.
If you have a spirit, then I have access
Kama unayo roho, mimi nina uwezo wa kupata vitu vyako.
to your things. I have access to your things.
Nina uwezo wa kupata vitu vyako.
There is a line that I can cross to your life.
Kuna mstari naweza nikavuka kwenye maisha yako,
Not by my own strength or energy as a man,
sio kwa nguvu zangu mwenyewe au kwa uwezo wangu kama binadamu,
but man of God.
lakini mimi ni mtu wa Mungu.
So I've been praying for our nation.
Nimekuwa nikiombea taifa letu,
I've been praying for our nation.
nimekuwa nikiombea taifa letu,
And there are some prophecies that I've released them.
na kuna baadhi ya nabii nimeziachilia.
I thank God that we don't talk much these things on social media,
Namshukuru Mungu atuongea mambo sana kwenye mitandao ya kijamii,
but we always share with our partners and prayer partners to pray together.
lakini mara nyingi tunashirikisha watu ambao tuko nao tuombe pamoja, wachungaji na watumishi tulioko nao.
Our pastors and our ministers. I live in Dar es Salaam, but when I was in prayer,
Ninaishi Dar es Salaam, lakini nilipokuwa nikiomba,
I think now it's like, is it three? No, like, no. Like 2 or 3 months ago,
nahisi ni miezi miwili au mitatu iliyopita,
before I knew that this man also is contesting the position of the member of parliament.
kabla hata sijafahamu huyu mtu anagombea nafasi ya ubunge,
If I'm not mistaken, I think it is Arumeru Magharibi. If I'm not mistaken, I think it is Arumeru Magharibi.
kama sijakosea ni jimbo la Arumeru Magharibi.
I know there is a lot of people, but God gave me an assignment
Kuna watu wengi nafahamu, lakini Mungu alinipa kazi kumwombea huyu mtu.
to pray for this man. I started to pray for him.
Nilianza kumwombea,
I don't know that man personally.
simjui huyo mtu kibinafsi, simfahamu kibinafsi,
I don't know him personally. I don't know him. And he was not popular to me.
na alikuwa hafahamiki kwangu, sio maarufu kwangu,
But his image keeps coming to my visions.
lakini sura yake inazidi kuja kwenye maono yangu.
Keeps coming to my visions. Then God told me to pray for that man.
Mungu akaniambia nimwombee huyu mtu.
His name is Noel Severe.
Jina lake ni Noel Severe.
God told me to pray for this man.
Mungu aliniambia nimwombee huyu mtu.
When I was praying for this man, because I'm a servant of God.
Nilipokuwa nikimwombea, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu.
Whatever God is commanding me to do, I obey.
Chochote ambacho Mungu ananiamuru kukifanya ninatii.
So I started to pray for this man secretly,
Nikaanza kumwombea huyu mtu kwa siri.
and I saw divine favor.
Nikaona upendeleo wa kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
As I saw divine favor upon his life,
Nikaona upendeleo wa kiungu juu ya maisha yake.
I also saw another thing.
Na baada ya hapo nikaona kitu kingine.
I saw the greater door is opened for him.
Nikaona mlango mkubwa umefunguka kwa ajili yake.
But there are many adversaries.
Lakini wapinzani ni wengi.
There are many adversaries.
Kuna wapinzani wengi.
Some they speak lie.
Wengine wanaongea uongo, wengine wanaongea hili na lile.
Some they talk this, they speak this. It's like they are trying
Ni kama wanajaribu
to hinder that person.
kumzuia huyo mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
But God told me, pray for that person.
Lakini Mungu aliniambia muombee huyu mtu kwa sababu safari yake, ana safari ndefu, ana safari ndefu,
Because his journey, he has a long journey. He has a long journey. And he is one among the people that God is going to use them.
na ni miongoni mwa watu ambao Mungu atawatumia,
Not only in Arumeru Magharibi, but also in Tanzania at large.
sio tu Arumeru Magharibi, hata Tanzania kwa upana wake,
Because I'm seeing there is a stages,
kwa sababu ninaona kuna hatua
and he will begin to grow.
Na ataanza kukua kutoka ngazi moja mpaka nyingine, ngazi moja mpaka nyingine.
From one position to another. From one position to another. So if you know that man,
Na kama unamfahamu huyo mtu,
because after being praying for him secretly for a long time, then I asked one of my friend who is also a politician
so baada ya kumwombea kwa siri kwa muda mrefu, nikamuuliza mmoja wa rafiki zangu ambaye ni mwanasiasa pia
if he can help me to get his number.
kama anaweza kanisaidia kupata mawasiliano yake.
And he helped me. I got his number and I sent a message.
Akanisaidia, nikapata mawasiliano yake,
I sent a message to him.
nikamtumia ujumbe kwake.
So, Noel Severe,
No, so kwa hiyo Noel Severe,
I'm praying for you, and let me say we are praying for you.
ninakuombea, na niseme tu tunakuombea.
I want you to understand this.
Nataka ufahamu hili,
You have a long journey, and there is divine favor upon your life.
unayo safari ndefu. Kuna upendeleo wa kiungu juu ya maisha yako.
You cannot make it alone.
Hauwezi kufanikiwa peke yako.
You need God.
Unamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu.
You need God. And always have faith in Him.
Mara zote uwe na imani kwake.
You shall see your victory.
Utaona ushindi wako.
You'll hit your enemies on the spot.
Utawapiga adui zako hapo hapo.
You shall see your victory.
Utaona ushindi wako.
And I'm asking people who knows him,
Na ninaomba wale wanaomfahamu,
start to look this man differently.
hebu anza kumtazama huyu mtu kwa utofauti.
He has divine favor.
Anaopendelewa kiungu.
He has divine favor.
Anaopendelewa kiungu.
He has divine favor. He has divine favor.
Anaopendelewa kiungu. Anaopendelewa kiungu.
God,
Mungu
He has decided to choose him.
ameamua kumchagua yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
I know many people,
Najua watu wengi au baadhi,
or some, because sometimes when I see the social media,
najua ukiangalia mitandao ya kijamii,
I've seen also some people, for you know me, when I come to speak things like that, I don't speak in parables unless the Holy Spirit wants me to speak in parables.
nimeona mimi siongei kwa mafumbo, labda kama Roho anataka niongee hivyo.
But I've seen some